Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone 3 most talented people in the world. Na tunaanza na number 1. Huyu mwanadada. Huyu mwanadada ni hatari, ni noma katika kucheza na ring. Namba 2 tutakutana na jamaa man pulling a military tank. Namba 2, jamaa atakuwa anavuta kifaru ya kivita mtu mmoja. Na namba 3 ni wazee wa mgando. Wacha tuanze na hii namba 1. Mwanadada anaanza kama vile mazoezi ya kawaida. Anapoanza unaweza ukadhani kama unaweza kufanya anachokifanya, lakini kadri muda unavyoenda utamkuta akizidi kufanya vitu vya tofauti. Nadhani unazidi ku experience tofauti kadiri muda unavyoenda. Kuna vitu atafanya mpaka utagundua kwamba oh, ana kipaji cha aina yake. Hebu endelea kumtizama huyu dada kutoka kampuni ya Sneezing Man Limited. Angalia vitu vya ajabu atakavyovifanya dada huyu, ni hatari kweli kweli. Kibongobongo si tungesemaje? Yani ni noma. She's doing it amazingly. She is such a talented lady. Yuko vizuri sana. Hajaishia hapo, atafanya zaidi. Hebu ona. Wow. Hatari. Oh, she's amazing indeed. But let us move to number 2. Number 2, a man pulling a military tank. Hata Arnold Schwarzenegger alienda kumshangaa jamaa anayevuta tank. This man is bulldozer. Huyu jamaa ni bulldozer kamili. Kama kuna watu mnawaita mabulldozer huko, bulldozer kamili huyu jamaa. Look at him. Anafanya vitu hatari. Anavuta military tank, kifaru cha kivita kinavutwa na binadamu. Ni vitu hazijawahi tokea. Hii ilikuwa 2018, mpaka mtata kama Arnold Schwarzenegger alikuwa surprised kwamba kumbe kuna watu ni hatari, kuna watu ni balaa, kuna watu ni noma. Unaweza kuona Arnold Schwarzenegger anavyoshangaa na kucheka kwamba da, hii ni noma, hii ni vunja funga kazi. Na ukiondokana na huyu tunaenda kwenye mwingine tena. Huyu ni number 2. Number 3 huyu hapa. Hawa jamaa wana uwezo wa kuganda. Living statue. Tizama hawa jamaa, unaweza ukadhani ni sanamu kamili. Nataka nikuambie huyu ni mtu ameganda kama sanamu. Living statue, sanamu inayoishi. Mtu mzima kabisa, ila ana uwezo wa kuganda na kujiweka kama sanamu, tangu vazi lake mpaka muonekano wake mpaka kabaiskeli chake jinsi alivyokaweka, ni sanamu kamili. Hebu tizama mwenyewe mtazamaji. Hawa jamaa wote wanaangukia kundi la kampuni moja yenye kulea vipaji katika jiji la London inayoitwa Sneezing Man Limited. Sneezing Man Limited Ni kampuni inayolea vipaji vya watu wenye uwezo wa kipekee duniani, most talented people in the world. Sasa wakati ukiendelea kuangalia, comment below, who is the most talented? The first lady using a ring, the second man bulldozer pulling a military tank, or this third one a living statue? Unafikiri yupi ni mkali? Tangu dada anayecheza na ile ring, jamaa bulldozer anayevuta tank la kijeshi, kifaru cha kivita, au sanamu inayoishi, jamaa wazee wa mgando, mzee wa mgando anayeganda? Comment below, lakini pia usisahau kulike video na kusubscribe, kisha comment hapa chini.